Mama Kazola, ina maana mimi huwa unanichukuliaje? Wewe ni wa kuniambia kwamba nina mdomo kama uliobandikwa kwa gundi? Mimi mdomo wangu umebandikwa kwa gundi? Wewe ni wa kuniambia mimi ni mtu mzima ovyo? Eti nina mvi, sina busara, na mashavu yaliyochuma kunde, lakini sina hekima. Wewe ni wa kuniambia maneno kama hayo kweli?
Yote hayo unayo na zaidi ya hayo ulionayo. Laiti ungejua chanzo cha wewe kuja hapa sisi mara kwa mara hospitali ni wewe unayesababisha, ni wewe Baba Kazola. Yaani sijui utakuwa lini tu jamani. Huu muda ilikuwa inatakiwa tuwe tunapika, tunafurahi, tupo nyumbani, tunacheka. Lakini sasa tupo hospitali. Yaani tumeshakuwa sisi, utafikiri ndio tunaishi hospitali jamani. Kwa sababu ya mdomo wako, maneno yako machafu, mzee mzima ovyo. Hivi unafikiria mimi kuomba talaka ni mjinga eh? Nimeshachoshwa na vitendo vyako, nimechoshwa na maneno yako. Sasa hivi tunaonekana wote wabaya kwa sababu ya mtu mmoja. Jamani mimi sijui na mkosi gani tu jamani. Yaani mwanaume hushauriki, huambiliki, we ni nani lakini? Hebu wewe fikiria, watoto wetu hadi kazi sasa hivi wamesimama. Wamesimama kwa ajili yetu sisi. Eti tulikuja kutembelea watoto wetu tuwape furaha. Kumbe tumewaletea huzuni. Yaani najuta jamani kuja na wewe. Alafu kwa nini unaendaga unarudi? Kwani si unakaa huko huko? Wewe kaa huko huko bana, kwanza mimi nimeshakuchosha. Nikiwa mbali na wewe najisikia amani sana. Nikwambie tu, tumekuwa kero kwa watoto wetu. Muda wote wanajisubiria. Muda wote maskini anaangalia mke wake anaendeleaje. Anashinda hata kufanya kazi. Aya, Sofia naye. Mama wa watu ana shida gani yule? Ana kampuni yake, lakini sasa kasimama kwa ajili ya mdomo wako tu. Kweli jamani, hivyo ni mwanaume au ni mtoto mdogo? Hata mtoto mdogo nahisi ni yule anayetambaa kabisa.
Sasa unavyonitikisa hivyo, unataka kuamsha magonjwa yangu ya moyo na presha. Unajua hujiheshimu sana. Nashindwa kuelewa kwa nini kila mtu ananizonga mimi tu. Hasa wewe mke wangu. Mke wangu, mbona unakuwa hivyo? Yaani mtu wa kunipa faraja ndio unaanza kuitoa faraja kwangu. Mtu wa kunipa furaha unaanza kunipa maumivu na majonzi tena. Ndio nini sasa hiki jamani?
Umeleta majonzi, umeiondosha furaha kwenye familia yangu pendwa. Hivi unafikiria nitakupenda? Yaani sitakupenda hata kwa bure, na hata kama ningekuwa napewa hela siwezi. Siwezi, nasema nakuchukia sana wewe.
Babangu ni mtu makini sana. Laiti kama ningemsikiliza mwanzo, leo hii ningekuwa mbali sana. Lakini imefikia wakati wa kujuta. Nishaharibu kila kitu. Kila kitu nishakiharibu. Karata yangu ya mwisho ilikuwa ni matokeo yangu ya chuo kikuu. Lakini sasa yako wapi sasa? Nimefeli. Yaani nafikia muda wa kujuta na majuto hata hayasaidii chochote kile. Sasa sijui nitakuwaje, lakini matokeo yangu yangekuwa vizuri, ajira zipo kibao, yaani ningekuwa tu vizuri. Ama kweli, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nani? Karibu. Ingia tu ndani. Oh, mama. Karibu. Vipi mwanamtindo wangu? Mrembo kabisa. Kama nakuona hivi kwenye video, video vixen, video queen, habari zote za mjini, udaku wote, Insta ni wewe. Jamani, binti yangu, yaani naziona ndoto zako zinaenda kutimia hizo. Yaani utakuwa ngali ngali Tanzania nzima, wewe ndio utakuwa unawaka, unamelemeta binti yangu, utakuwa ni habari zote za mjini, yaani magazeti yote utakuwa wewe ndio vichwa vya habari. Jamani binti yangu. Basi tu kwa kweli. Unajua mimi hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Sema mimi tayari mashavu yameshachuma kunde. Kwa hiyo binti yangu jitahidi sana uweze kutimiza ndoto zangu. Kwani, napenda sana jamani. Napenda sana kuwa mwanamtindo. Mama, mama, laiti kama ungejua, sipendi kusikia kabisa hivyo vitu unavyovizungumza.
Nakuomba mama, kuanzia leo sitaki unisimulie kitu chochote kinachohusu eti mwanamtindo, sijui maarufu, sijui skendo. Nachukia sana mama hivyo vitu. Hivyo vitu mama ndio vimenikwamisha mimi leo hapa. Vimesababisha nimefeli. Nilikuwa na ndoto zangu mimi. Nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa mfanyakazi wa serikalini mkubwa kabisa au mwanasiasa, lakini leo mama viko wapi? Kwa sababu ya skendo, eti kupenda mwanamuziki. Kumbe ni ujinga tu, upuuzi. Yaani mama, sitaki kusikia kabisa. Laiti kama ungejua vilivyoniumiza mimi. Leo hii usingeniambia vitu vya namna hiyo. Mama, nadhani umenielewa. Sitaki hata kusikia mamangu. Kwani nachukia sana mtu anaitwa mwanamuziki. Nachukia sana kitu kinachoitwa skendo.
Sofia, samahani lakini najua nimekueleza mambo mengi sana kuhusu changamoto zangu za kazi, lakini nilikuja na mambo matatu hapa kwako kukuelezea. Jambo la kwanza, nilikuwa nimekuletea ripoti ya kule ofisini kuhusu kazi inavyoendelea. Lakini jambo la pili, nilikuwa nimekuja kukuelezea mfumo wa maisha yangu nyumbani na familia yangu kwa sasa ukoje. Ila jambo la tatu, nimekuja kuuliza maendeleo ya afya yako. Sofia, unajua afya yako ndo kila kitu kwangu, ndo kila kitu kwa Kazora, ndo kila kitu kwa jamii inayokuzunguka. Najua mipango ya Mungu ni mingi sana, lakini hata sisi maombi yetu ni wewe kurejea kwenye hali yako. Sijajua Sofia unaendeleaje, naomba uniambie kuhusu afya yako.
Awali ya yote Nshumile, na mimi nikushukuru kwanza kwa kuja kuniona na kuniletea taarifa nzuri za kuhusu kazi. Nashukuru sana Nshumile, umeacha mambo yako umekuja kuniona mimi. Lakini kabla sijakwambia mimi naendeleaje au hali yangu ikoje, naomba kwanza uniambie hali ya pale kwenu ikoje, mnaendeleaje kwanza? Yaani nataka uniambie familia yako yote kiujumla. Nshumile, ukishaniambia nitakwambia kwa moyo mkunjufu kabisa kuhusu hali yangu. Naomba uniambie tafadhali, samahani lakini.
Sawa. Familia yangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu haijambo, lakini pia hata wazazi wangu kijijini hawajambo, wanaendelea vizuri. Hawakufahamu, ila nimeongea nao kwenye simu nikawaelezea picha yote maisha yangu kwa sasa. Wanakushukuru sana Sofia, na wanadai kwamba siku akija watakuletea ndizi, watakuletea zawadi nyingi, lakini ni zawadi za kijijini, sio zawadi zenye gharama kubwa sana, lakini ni zawadi zenye gharama ya moyo na upendo wa dhati kutoka kwa wazazi. Ila nilikuwa na ratiba ya kuhama pia pale. Nilitaka nitafute kachumba ka kujihifadhi kulingana maudhi ya Juma. Kama unavyomjua Juma, havumiliki yule. Nikaamua kwamba niende nikaishi kwingine, yani nikapange. Lakini boss Kazora amenizuia, kanizuia.
Mama, umeniita? Ndiyo mwinga wangu kipenzi, nimekuita. Ila samahani kwa kuachisha kazi. Bila samahani mama. Hata kama ni kazi, kazi gani ya kuzidi kauli ya mzazi mama? Niambie tu shida yako wala usijali. Aha, safi sana kipenzi. Basi njoo tuketi nikuulize jambo zuri. Mwanangu, kukuita hapa na shida nikuulize jambo moja tu. Kuna kazi alinipatia mwanangu Juma. Sasa inatakiwa mara moja niifanye, lakini kabla sijaifanya, nataka kwanza nizungumze na mume wako Nshumile. Ni jambo la muhimu sana. Alafu Juma anataka nilifanye kwa uharaka zaidi. Sasa hapa mimi nimeshamsubiria Nshumile hata haji. Tokea hata asubuhi sijaonana naye. Sasa nataka uniambie yuko wapi nimfuate huko huko ili nikaongee naye niwahi kwa Juma. Maana mwanangu yule namfahamu. Kwanza nikichelewa nitakuta amechachamaa huyo. Anaweza kunitukana hata matusi ya kwenye nguo. Yule ni mtoto wangu namfahamu vizuri. Kichwa sio chote. Yaani mama, huwezi amini. Nshumile ameenda kumuona Sofia. Sofia yuko hospitali amelazwa.
anaumwa sana. Mama, unajua Sofia ni mwema sana. Yaani mimi sishangai kabisa Nshumile kuwa kule. Hata kama angesema akae wiki nzima, mimi siwezi kuhoji kwa sababu ya wema wa Sofia. Isitoshe ndo bosi wake. Kwa hiyo mama, ukimhitaji Nshumile utampata kule hospitalini, au unaweza ukasubiria jioni leo anarudi mama. Ah, Sofia! Sofia ni mgonjwa? Yaani Sofia anaumwa afu mimi sijui? Inawezekanaje hili? Jamani, Sofia ni mwema sana. Jamani, yule binti wa watu. Hebu nielekeze basi amelazwa hospitali gani? Niende sasa hivi nikamuone. Ah.
Juliet, nimefurahi sana kwa surprise hii. Unajua mwanzo wakati umeniambia kwamba tusafiri, tunaenda safari fupi kidogo, sikujua tunaenda wapi. Kumbe lengo lako lilikuwa kwamba tuje huku pembeni ya mdogo, tujadili vitu muhimu sana katika familia yetu. Nimependa sana kwa sababu mambo haya huwa yanaboresha sana mahusiano ya ndoa pia. Lakini hata mahusiano ya kawaida huwa imara sana mnapopata eneo la utulivu mkazungumza, na utulivu unatokea zaidi unapopata mwanamke mzuri na mrembo kama wewe. Alafu mwanamke mwenyewe awe ni chaguo la nafsi kama nilivyokuchagua wewe. Ni jambo jema sana Juliet. Nimekuona ni mwanamke mwenye maono mapana sana sana sijawahi kuona. Nakupenda sana na asante kwa surprise hii. Nimeipenda sana sana.
Oh jamani, asante Katunzi. Hivi unajua ninavyokuwa nawe nakuwa na furaha sana. Katunzi wangu, napenda kukuona ukiwa na furaha tu. Nafurahi sana ninapokuwa na wewe. Na unajua Katunzi, nimefanya mambo mengi sana kwako. Hiyo yote sababu nataka uwe na furaha Katunzi wangu. Na unaweza ukaniamuru nifanye chochote ili mradi tu furaha yako Katunzi isipotee. Katunzi, nakupenda sana. Hata wewe unanipenda pia. Tunapendana. Lakini Katunzi, naomba uniahidi kitu kimoja. Niahidi utakuwa na mimi milele. Niahidi Katunzi, hautaniacha mimi. Mimi nataka hilo tu Katunzi, sitaki kitu kingine. Nipo tayari kukufanyia chochote, lakini uwe na mimi tu, usiwe na mtu mwingine Katunzi. Naomba uniahidi tafadhali.
Oh, asante. I love you too baby. But baby, samahani lakini. Baby, nilitakiwa niende mjini mara moja. Kama unavyojua kwamba next week nina uzinduzi wa album. Kuna vitu inabidi niende nikavifanye walau saa moja au masaa mawili hivi. Nakuomba basi unipe ruhusa. Nakuomba sana baby. Kama unavyojua mambo ya album yanahitaji mtu awe busy sana sana sana. Nakuomba Juliet niruhusu katika hili.
Oh, Katunzi. Baby, si tulipanga leo siku nzima tutakuwa wote. Na tulielewana simu wote tuzime ili isiweze kuharibu furaha yetu. Katunzi, kwani lakini hivyo? Kwani unaniharibia furaha yangu mimi? Mimi nilijua leo tutakuwa wote siku nzima, sasa sijui unaenda wapi. Katunzi, Katunzi. Sasa mbona hafiki? Nilimpigia simu zake zikawa zinaita tu, wala hata hapokei, na baadaye zikazima kabisa. Nimemwandikia SMS aje, inatakiwa awahi, lakini hadi muda huu hajafika. Unajua mimi kuna vitu vingi nashindwa hata niamue vipi. Siwezi. Yeye ndo mume wangu mtarajiwa, aje amue kuhusu babangu. Mimi nashindwa hata nifanye nini. Na kutegemea wewe Katunzi, uko wapi? Baba watoto wangu, mbona haufiki jamani? Jamani, najua uko studio kwa sasa. Najua uko kwenye maandalizi yako ya kutengeneza albamu mpya. Lakini Katunzi, naomba utambue hili. Afya ya babangu pia ni muhimu. Nakutegemea sana kwenye maamuzi. Maana ni kila kitu kwangu. Na ninakuamini sana Katunzi. Ana!
Za miaka. Jamani shosti yangu, unajua kupotea wewe. Yaani hakuna cha simu, hakuna cha barua, hakuna cha kuja kuniona. Jamani uko umepotea Ana. Yaani nilikuwa nimekumisi sana shosti yangu. Yaani tangia ulivyofanikisha tu yale mambo yako, ukanisahau kabisa mimi. Jamani. Ana wewe. Sio vizuri hivyo na wewe. Ukumbukage na mashosti zako. Kumbuka mimi nimekusaidia sana ndugu yangu. Shoga. Ah, vibaya hivyo. Ndugu yangu, we acha tu. Mambo yameshanifika shingoni. Sio kwamba nilikuwa sikutafuti wala nini. Simu yangu ilipotea. Na kulikuwa kuna mauzauza tu. Yaani we acha tu ndugu yangu. Yaani nashinda hata nikusimulieje. Lakini ndugu yangu, nimekuja tena. Nimekuja tena shosti yangu. Unisaidie. Najua mwanzo ulinisaidia sana. Na kweli nilikuwa nimefanikiwa. Lakini nimekuja tena. Naomba unipokee kwa mikono miwili. Nakuomba sana unisaidie. Usichoke. Ana, mbona sikuelewi? Mbona nishakusaidia toka mwanzo? Nilikusaidia ukamuondosha Sofia. Juma ukammiliki, ukamweka kiganjani mwako, uko unamdrive unavyotaka wewe. Unachokitaka wewe ndio Juma anakifanya. Sasa Juma tena kaoa mwanamke mwingine au mimi sielewi. Hebu nieleweshe. Yaani unasema habari za mwaka juzi? Yaani Juma hata hakueleweka. Sikukaa naye hata sana. Nilikuwa hata simuelewi elewi kwanza. Aliishiwa pesa. Kiufupi aliishiwa tu pesa. Sasa mwanamke akiishiwa pesa. Nikawa nimehamia kwa rafiki yake Katunzi. Alikuwa ni rafiki yake kabisa. Kumbe kule nilikuwa nimejichanganya kabisa. Ni tapeli, mwanamuziki, sijui msanii, yaani hata sikumuelewa na yeye. Na yeye jamani hakuwa tu na pesa, ukweli huo. Nikampata Mkenya ambaye ndo niko naye hadi muda huu. Yaani ana pesa chafu, nakwambia ana pesa hadi sasa ana pesa, lakini kabadilika huyu. Unajua mimi nilikuwa nawaza, nilikuwa bado sijamweka kwenye kiganja. Nilikuwa nawaza nimweke kwenye chupa, nimweke sehemu gani. Sasa wakati bado niko nawaza, kabadilika kawa kivuruge. Sasa nataka kuwa mwanamke mwingine, aniache mimi. Na mimi sasa nilichelewa, nilikuwa sijafanya chochote kile. Hata kiganjani tu nilikuwa bado sijamweka. Sasa shoga yangu mimi nafanyeje hapo? Yaani hata sijui nini cha kufanya. Ndio maana nimekutafuta ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi, nisaidie sana. Usinichoke, naomba unipokee kwa mikono miwili. Yaani yamenifika shingoni, sina namna. Unajua mama, mimi hata sikuelewi kabisa. Umenitoa lesilesi nyumbani. Twende twende. Hata sielewi mama tunaenda wapi. Hebu niambie sasa. Mama tunaenda wapi lakini? Mwanangu, tunaenda kwa kungwi. Usione hivi na kupeleka mpese mpese. Hatua uliyoifikia mwanangu ni hatua muhimu sana kwenye maisha. Kwa hiyo mwanangu, ni mama kukupeleka kwa kungwi. Mama, kwa kungwi? Kwa kungwi ndo wapi mama? Na tunaenda kufanya nini huku kwa kungwi?
Aha, swali zuri sana mwanangu. Huyo kungwi ndo mimi. Au tunaweza kusema ndio alionifundisha mimi hadi leo nimedumu na baba yako. Ndoa yetu iko vizuri ni kwa sababu yake yeye. Unajua mwanangu, yani niliyokufundisha, kuna baadhi sijakufundisha mwanangu. Kuna maneno nashinda kukwambia vizuri, lakini ukishafika kwake atakwambia kila kitu mwanangu. Yaani ukitoka huko binti yangu utakuwa umeiva. Utajua namna ya kumhendo mwanaume, namna ya kumtunza, namna ya kuwa mvumilivu, namna ya kuwa na subira kwenye ndoa. Unajua mwanangu, ndoa sio kitu cha mchezo mwanangu. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Sasa mwanangu, ukishaiva mwanaume hawezi akakuacha. Yaani ikitokea amekuacha, labda amerukwa na akili au amelogwa. Tofauti na hivyo binti yangu hawezi.
Kwa hiyo mme wangu, nafsi yangu inanisuta kabisa kiukweli. Kuona Mele yuko ndani analia, sisi tunacheka, tunafurahi, tunakula, tunashiba. Unajua mme wangu, ngoja tu nikwambie ukweli.
Mary alikuwa anakupenda sana. Alifanya yote hayo kwa sababu yako wewe. Alikuwa anataka kuimarisha ndoa yake ya wewe na yeye. Sasa mume wangu kosa lake ni nini? Nikwambie tu ukweli leo, alifanya yote hayo. Sio kwamba alikuwa anatafuta pesa, hapana. Ni kwa ajili ya penzi lako kwake. Unajua Mary anakupenda sana. Sasa mume wangu, kwa kuwa hana kosa, tufanye basi mpango tumtoe. Eti eh? Eti Baba Chiku, hebu litilie manani hilo tafadhali.
Lakini Mama Chiku, mimi sijakataa, ila nilikuwa naomba jambo moja kwamba kwa nini mimi usinipe muda nikatafakari? Nipe muda na mimi nitafakari. Nikisha tafakari, tutalizungumza kwa kina zaidi. Tutaona namna ya kumsaidia kama kweli anahitaji msaada. Lakini kama umelileta leo tu, litatuliwa leo hii hii, unaweza ukanilaumu. Mimi naomba walau unipe muda. Sawa?